Karibu tena mtazamaji, tupo hewani na leo hii tunaangazia methali. Ndugu Juma, nilikukata kalima tulipokuwa tunapiga tani saumu, naomba tuendelee.
Naam. Naam, hivyo basi tutaangalia sifa za methali bado. Naangalia kwamba methali zingine hutumia mbinu za lugha. Kama tunavyojua kwamba mbinu za lugha tuko na mfano kama tashbihi pale, kuna istiari pale, tuko na pia ni nyingi sana mbinu za lugha, ni nyingi sana.
Naam, istiari. Naam. Naam.
Kwanza kwa wale ambao wako kidato cha wako shule za upili pale ndio zinachambuliwa zaidi sana pale. Naam. Kwa hivyo methali zingine pale hutumia mbinu za lugha, si zote lakini ni baadhi tu ya methali hutumia mbinu za lugha. Kwa mfano tunapotumia mbinu ya lugha inayoitwa takriri, kwamba kinga na kinga ndipo moto huwaka. Ya kwamba pale lile neno kurudiwa rudiwa, neno moja inarudiwa rudiwa pale, basi inakuwa ni takriri.
Naam.
Ukiangalia neno lenyewe takriri, hiyo riri, unaona kwamba pale hilo neno lenyewe lina silabi ambazo kwamba zimejirudia rudia, takriri.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo inakuwa ni kinga na kinga moto waka, inakuwa ni mfano wa methali ambayo kwamba inatumia mbinu ya lugha.
Naam. Naam. Naam.
Vile vile tukiangalia mbinu ya lugha kama istiari. Istiari ni kwamba ni ule ulinganishaji wa moja kwa moja.
Naam.
Wanafunzi wengi sana wamekuwa wakikosa kuainisha ama kukosa kubaini kati ya istiari na tashbihi.
Naam.
Ya kwamba istiari pale huwa unalinganisha moja kwa moja.
Naam.
Na ukitumia tashbihi pale huwa kuna viunganishi, maneno yanatumika kama vile kama pale hutumika.
Naam.
Kwa mfano anacheza kama swara, ni sentensi tu inasema anacheza kama Ronaldo kwa mfano.
Naam.
Hasa pale ile kama imetumika kuonyesha jinsi vile anavyocheza.
Naam.
Kwa hivyo tukiangalia mfano wa methali ambazo kwamba zinatumia istiari, ya kwamba pale una kwamba huwa kuna ulinganishaji wa moja kwa moja.
Naam.
Ya kwamba kwa mfano tukisema ya kwamba tuseme mficha uchi hazai.
Naam.
Mficha uchi hazai. Hiyo ni moja kwa moja pale.
Naam.
Hakuna kwamba ni imekatwa katikati pale pengine, unaona kwamba pale nimeenda tu moja kwa moja. Naam. Kwa hivyo tukiangalia katika mbinu za lugha ni kwamba si methali zote zile hutumia mbinu za lugha, bali ni baadhi tu ya hizo methali ambazo hutumia mbinu za lugha.
Naam. Naam.
Pengine kaka Dominic, katika mbinu za lugha unaweza ukachangia kidogo.
Naam. Kweli kuchangia moja kwa moja kwamba labda mbinu kama istiari ambayo amesema kwamba ni mbinu ambapo labda unalinganisha moja kwa moja pasi na kutumia vile vilinganishi.
Naam.
Kwa hivyo ukisema kwamba mgeni ni kuku mweupe, hiyo ni methali, na utakuwa unamaanisha kwamba yule mgeni ni kama kuku mweupe tu. Kwa hivyo kuku mweupe hata ukimwangalia vizuri, ukimtazama anapopita tu utajua huyu ni kuku, maana anavyotembea. Kwa hivyo mgeni ni kuku mweupe, ile ni methali. Lakini kule kusema kule kutumia kiambishi ni, basi utapata kwamba methali ambazo nyingi ambazo zinatumia ni huwa zimetumia hiyo mbinu ya istiari moja kwa moja.
Naam.
Na wakati unatumia labda kitu kama tashbihi, unajaribu kulinganisha kitu kimoja kwa kingine, lakini sasa hapa unajikita zaidi labda kwa kutumia vile vilinganishi. Kwa hivyo utapata methali nyingi sana ambazo zinatumia tashbihi na istiari huwa zina maana ambayo inakaribiana, lakini kwamba lengo hasa ni kujaribu kuonyesha uhusiano uliopo kati ya mambo mawili ambayo yanarejelewa. Na kando na hizo mbinu za istiari basi ama na tashbihi, kuna mbinu nyinginezo kama labda uishaji ama tashihisi. Mtu atakwambia kwamba labda adhabu ya kaburi aijuae ni maiti.
Naam.
Ukisikia adhabu ya kaburi aijuae ni maiti, na pia uje usikie kwamba siri ya mtungi aijuae ni nani? Ni kata. Utapata kwamba kata ni kitu ambacho hakina uhai.
Naam.
Na vile vile maiti ni nomino ambayo haina nini? Uhai.
Uhai.
Lakini zinapewa ile sifa ya kuwa na uhai moja kwa moja, na ni katika methali. Kwa hivyo ile ni mbinu ya lugha ambayo ni uhaishaji. Kwa hivyo uhaishaji ni wakati ambapo unatumia mbinu ambayo unavipa vitu visivyo na uhai sifa ya vitu vilivyo na uhai. Wakati unasema kwamba asubuhi ilibisha hodi, haina ile uwezo wa kufanya na kubisha hodi, lakini hapa unarejelea ni kama ina ule uhai. Kwa hivyo wakati methali zile zinatumika na zinatumia zile sifa, basi zinakuwa zinapendeza zaidi, kwamba unakuwa lugha inaendelea kupendeza na unafurahia pia kuitumia zaidi.
Naam.
Kwa hivyo utapata kwamba kando na tashihisi, tashbihi, istiara, kuna mbinu nyingine kama taswira, jazanda. Mtu atakuchorea jazanda, mtu atakuchorea picha ubongoni uone kile hasa ambacho kinatendeka.
Naam.
Kwamba akikwambia kwamba wakati methali itasema kwamba mti mkuu ukigwa wana wa ndege hufanya nini? Huyumba.
Naam.
Ile picha inajichora kichwani pako.
Naam.
Unaiona kweli mti umeanguka na unaona wale ndege wakifanya nini?
Wakiyumba. Lakini sasa ile ni maana tu ya nje. Kwa hivyo wakati utaelewa na utachora ile picha ubongoni wa mti ambao umeanguka na wana wa nyuni wanayumba pale, basi moja kwa moja utaweza kuelewa sasa kumbe mti mkuu, utaanza kujiuliza mti mkuu, mti mkuu katika muktadha huu ni nini? Utagundua kwamba mti mkuu ni kitu ama mtu ambaye anategemewa sana na watu, hususan kiongozi ama baba ama hata mama.
Hususan kiongozi ama baba ama. Naam.
Wakati ataondoka, basi utapata kwamba wale wana wa ndege ambao ni wale ambao sasa wanamtegemea, labda wananchi, labda watoto, utapata kwamba wanayumba.
Mfano halisi ni Rais Barack Obama, rais mstaafu.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo wakati tuseme kwa mfano, unaweza ukaona labda kuna familia ambayo ilikuwa nzuri sana, labda familia ilikuwa inaishi maisha mazuri, kisha ghafla baba akafa ama mama akafa.
Naam.
Utaona kwamba watoto katika familia ile mara nyingi sana huishia kutaabika. Kwa hivyo ili itakuonyesha kwa kifupi tu utaanza kuelezea namna ati wanateseka, namna wanakunywa uji kwa chumvi asubuhi, namna hawakuli chochote. Utasema tu kweli mti mkuu ukigwa wana wa ndege wafanya nini? Huyumba. Na pale moja kwa moja msomaji yote ataelewa kile ambacho unarejelea, na ataelewa tu si ile maana ya nje, bali pia ile maana ya ndani zaidi. Pia kuna chuku ambayo ni mbinu ya chuku ama damisi, udamisi, ambapo unatilia chumvi zaidi. Na utapata kwamba ati kwamba kukikashifu kilichokwisha kashifiwa ni kukishifu, kukisifu, na kukisifu kilichokwisha sifiwa ni kukikashifu.
Naam. Naam.
Sasa utashangaa pale hapa pale tu kuna chuku. Kwamba unajua watu wengine labda tulichelewa siku kiona wakati kilikuwa kinasifiwa.
Naam.
Sasa mimi nikija kukisifu baadaye na kilikwisha kisifiwa, mbona iwe ni na kikashifu na mimi mwenyewe ndimi nilichelewa kukigundua labda.
Naam.
Pia methali huwa zimejikita katika mazingira maalum ama mazingira mahususi. Napozungumzia mazingira, mazingira ni mengi sana. Kuna mazingira ya uvuvi ama ubaharia, kuna mazingira ya labda shambani, mazingira ya shuleni, mazingira ya ndoa, mazingira ni mengi sana.
Naam. Naam. Naam.
Kwa mtu atakapokuambia kwamba labda mke ni nguo, mgomba ni kupalilia.
Naam.
Pale atakuwa anarejelea labda ndoa yako ama maisha yako ya kindoa. Kwamba huyu mke wako ambaye unaona hata hutaki kuenda naye kutembea ati maana unasema ni mbovu, ambaye ni unasema kwamba hatamaniki. Mke ni nguo, mgomba ni kupalilia. Ulivyopalilia ule mgomba wako, hebu palilia huyo mke wako, mvishe vizuri.
Naam.
Utapata kwamba mke wako anatamanika na hata utatamani kutembea naye. Kwa hivyo ile methali unaona imejikita katika masuala ya ndoa.
Naam.
Mwingine atakwambia kwamba tusisahau nini? Tusisahau baharia kwa unahodha.
Naam.
Kwamba usije ukapewa kitu siku moja udhani kwamba sasa pale umefika.
Naam.
Wakati ambao tunaambiwa methali nyingine kwamba usije ukatupa mbachao kwa msala unafanya nini?
Kupita.
Unaopita.
Naam.
Kwamba kile kitu ambacho kinapita kisikufanya ujisahau wewe mwenyewe. Kwa hiyo methali zimejikita pale ambapo labda ndugu yangu ataendelea, najua ametoka mahali ambapo kuna bahari, na ataelezea zaidi labda ni methali zipi ambazo wanatumia katika shughuli zao za kila siku kule baharini.
Naam. Naam.
Naam.
Ndugu Juma.
Naam. Basi nami ningependa kuanza na methali za pale shambani. Ya kwamba kama alivyoelezea kaka Dominic ya kwamba methali zina mazingira tofauti tofauti.
Naam.
Na hususan mazingira yale huwa inategemea na jamii husika. Ya kwamba kwa mfano kwetu kule unasema kwamba mbuzi ya mitsango inasikira kizunguni.
Naam.
Ya kwamba yule mtu ambaye hasikii, ambaye labda ameonywa, labda amepitia, yani amejaribu kupewa nasaha lakini akajifanya hasikii.
Naam.
Hasa anafananishwa na kwa mbuzi ya mitsango, yani mbuzi ambaye hasikii. Nafikiri ndugu ushawahi kuwa mchungaji siku moja kwamba unakuta kuna mbuzi wengine ukiwaambia wewe simama, anasimama.
Naam.
Mbuzi mwingine umbe simama, anazidi kwenda mbio kabisa shambani kwa jirani.
Naam.
Kwa hivyo hapo kwamba ni mbuzi wa mitsango anasikia kizunguni, kwamba yule mtu ambaye hasikii basi atasikia pale pabaya.
Naam. Hiyo ni lugha gani?
Hicho sasa ni Mijikenda.
Naam.
Naam, kwamba yule mtu ambaye hasikii basi ile siku atakayofinywa vizuri, hapo ndio siku sasa atasikia kwamba kule niliyoambiwa ilikuwa ni ukweli.
Naam.
Naam. Vile vile pia tukiangalia shambani pale ni kwamba mchagua jembe si mkulima.
Naam.
Kwamba kwa maana ya juu tusema kwamba kwa mfano majembe yamewekwa pale, alafu tena unaambiwa kwamba kaka Dominic, basi ni zamu yako leo, na shambani ulime.
Naam.
Ufike pale tunaanza kuchagua jembe hili silitaki, nataka ile lingine, jembe hili silitaki, nataka ile lingine. Hasa utaanza kuona pale wazee ama wale ambao kwamba ni wakuu hukupigia methali ya kwamba anachagua jembe hapana si mkulima. Kwa hivyo methali hizi zimejikita katika mazingira fulani. Naam. Na pia vile vile ukienda kwa kanisa kuna methali zake katika kanisa pia, ama mahali kwa kuabudu. Kwa hivyo kwa jumla ni kwamba Hizi methali zimejikita katika sehemu mbalimbali, na hata mwanafunzi anapozitumia atumie methali hizi kulingana na yale mazingira aliyo, ama kulingana na kile kitengo ambacho kwa mfano kama mambo azungumze kwacho, basi hakikisha kwamba anatumia zile methali ambazo kwamba zinafana pale mahali.
Naam.
Naam. Vile vile pia tukiangalia upande mwingine unaona kwamba kuna methali zingine hukinzana. Yaani kwamba maana ya zile methali ya kwamba pale unaona kwamba haziendi sambamba, zingine kwamba zinakinzana, zinapingana pale.
Naam.
Naam. Kwa mfano utasema ya kwamba polepole ndio mwendo. Mwanangu, polepole ndio mwendo. Usiwe mtu mwenye haraka, tulia, polepole ndio mwendo. Alafu utapata mwingine kwambia kwamba chelewa chelewa utakuwa mwanasi wako.
Naam.
Sasa ukiangalia hizi methali mbili ama naam, hasa hizi methali mbili ni kwamba ukiangalia methali hii nyingine inakunasihi katika hali nyingine.
Ama ajizi ajizi nyumba ya njaa.
Hii nyingine pia kama vile inakuvunja moyo kabisa.
Naam.
Wakati fulani nilipokuwa darasani mwanafunzi fulani akaniuliza kwamba mwalimu, hasa nikiangalia hapa naona polepole ndio mwendo. Na mimi nimejikaza kabisa kwamba najaribu niende polepole ili nifikie yale malengo. Alafu pia nikiangalia kwingine naona kwamba naona ya kwamba chelewa chelewa utapata mwanasi wako.
Naam.
Nikamwambia kwamba inategemea methali hiyo inaitumia mahali gani.
Naam.
Kwa sababu kila methali imelenga mahali kwake na ina mahali kwake kwa kutumia. Ya kwamba huwezi kuwa unamaanisha kwamba mtu atende kitendo katika hali ya utaratibu, umpigie methali ya chelewa chelewa utamkuta mwanasi wako.
Naam.
Utakuwa unamuumiza.
Naam.
Ya kwamba mwambie polepole ndio mwendo, ndio atajua ya kwamba kabisa basi mimi katika jambo hili ili nipate kufaulu ni lazima niende katika hatua moja baada ya nyingine.
Naam. Sasa naomba tuingie kwenye dhima ama umuhimu wa methali, ndugu Dominic.
Katika dhima ya methali, dhima ya kwanza ambayo methali husaidia kabisa ni kwamba methali huelimisha.
Naam.
Kwa kweli utapata kwamba watu ambao wana busara hawapendi kuongea mengi. Hawapendi kupayuka kwa kuimbia wimbo ama kukusimulia hadithi, hapana. Atakupa tu methali moja na atakuacha hapo. Kwa hivyo wewe mwenyewe ni ujiulize, je, alimaanisha nini? Na utapata kwamba wengi wetu huwa hatujiulizi maana ya zile methali ambazo tunaambiwa. Kwa mfano nikikwambia sawa, wewe jikaange tu, utakuwa mmunye kuharibikia ukubwani.
Naam.
Sasa wewe usipoanza kujiuliza mmunye ni nani, anaharibikia vipi ukubwani, utapata kwamba mwishowe utaharibika tu, maana hata hukujihoji ama sijaona huyu mmunye, labda utashangaa sana nini kinarejelewa hapa.
Labda utasema sijaiona huyo unayesema. Naam. Naam.
Kwa hivyo lazima moja kwa moja tutumie zile methali kujielimisha zaidi. Na zaidi ya yote pia methali huburudisha. Kuna methali nyingine ambazo tu hata kama hutajua maana yake utabaki umeburudika na umefurahi kwamba hiyo methali kweli ina maana. Labda kama methali moja ambao wanafunzi wengi ama watu wengi wanaipenda kwamba cha mkufuu mwanafuu ha na akila hu, lakini cha mwanafuu mkufuu hu na akila ha.
Naam.
Tupata kwa mtu atakuwa rudio methali, amecheka ati mkufuu nini? Ati mkufuu ha hu ha.
Naam.
Anacheka tu. Yeye anachukulia ile hoja tu kama kicheko kwake, lakini wewe umepitisha ujumbe fulani ambao labda yeye mwenyewe hata ujua.
Naam.
Lakini ule ujumbe umepitisha kwa njia ambayo ni ya kufurahisha, njia ya ucheshi, na moja kwa moja atakuwa anaburudika.
Naam.
Na unaweza ukaamua pia kuzungumza kwa methali pekee. Uanze tu kuzungumza moja kwa moja, unasema kwamba labda siku moja nilipokuwa nikitembea barabarani, niliona jambo fulani likitokea, jambo la ajabu. Pale nikataka kusonga hatua, nikakumbuka kwamba mchakacho ujao hulengwi jiwe.
Naam.
Na unaendelea pale, mtu kila ibara unatumia, kila aya unatumia methali, na ni methali ambayo inaoana kabisa na mada.
Sasa ndugu Dominic, nitakukata kalima na shiriwa kwamba tumeze mate, tukirudi tutakuwa tunazama zaidi. Mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni Mawimbi ya Lugha na hii unayoitazama ni KUTV, tukiwa tunaangazia methali. Kwa sasa tunapumzika kidogo na nakuacha na kitengo cha maswali 10. Endelea kutazama Mawimbi ya Lugha. Na mtazamaji, ni fursa adimu tena tunapoanda hewani kwenye awamu ya maswali 10 tukiwa na wanafunzi wa kidato cha tatu kutoka kwenye shule ya upili ya Loreto Convent Valley Road hapa Nairobi. Kuwageukia tu nikianza nawe, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Unaitwa nani, kidato kipi, shule ipi?
Jina langu ni Mutuku Suzanne.
Naam.
Niko katika kidato cha tatu.
Naam. Mpishe mwenzako. Hujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani, kidato kipi, shule ipi?
Kimodho Mary Christine, kidato cha tatu, shule ya Loreto Convent Valley Road.
Naam. Naam. Toa tofauti kati ya fasihi andishi na fasihi simulizi kwa kifupi tu.
Fasihi simulizi inawasilishwa kwa njia ya kimdomo, lakini fasihi andishi inawasilishwa kwa njia ya kimaandishi.
Naam. Na ukitumia kwa huwezi kutumia ki, sawa? Utasema tu kwa njia ya mdomo ama kimdomo, sawa? Fanani ni nani katika fasihi simulizi?
Anayewasilisha hadithi.
Sawa. Mrudishie kibomba. Mavazi ya fanani huitwaje katika fasihi simulizi?
Kilombe.
Zile costumes, yale mavazi anayovaa. Mbona unamcheka mwenzako? Aya, mpe kibomba, mrudishie kibomba. Mbona unamcheka mwenzako? Naja kwako baada ya mwenzako kucheka. Swali la nne, toa kinyume cha sentensi hii. Alinikaribisha nyumbani kwake kwa siku mbili.
Alinifukuza nyumbani kwake.
Sawa. Kisha mcheshi. Swali jingine, nyambua kitenzi sukuma kiwe katika hali ya kutendesha.
Sukumiza.
Sawa. Sanifisha sentensi hii, nishukishie Nakuru.
Nishushe Nakuru.
Ama nishushie Nakuru. Sawa. Kanusha sentensi ifuatayo, mimi ndimi niliyekuita.
Mimi simi niliyekuita.
Sawa, heko. Naja kwako. Taja waandishi watano wa vitabu vya Kiswahili na vitabu vyao.
Tuna Kidagaa Kimemwozea na kimeandikwa na Ken Walibora.
Naam.
Amezidi na Ahmed Mohamed.
Naam.
Kifo Kisimani, Ken Walibora.
La hasha.
La hasha.
Kifo Kisimani Kithaka wa Mberia.
Siku Njema, Ken Walibora.
Naam.
Na ningeomba mwanafunzi mwenzangu anisaidie kwa hayo.
Msaidie.
Utengano kimeandikwa na Said Ahmed Mohamed na Masaibu ya Ndugu Jero ambacho kimeandikwa na Wole Soyinka.
Naam. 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 Taja wanahabari watano kwenye runinga ya Citizen.
Lilian Muli, Mohamed Ali, Janet
Naam. Mohamed Ali si wa Citizen.
Jeff Koinange.
Mnaweza saidiana.
Kanze Dena.
Sawa, ama Lulu Hassan, ni wengi sana. Waziri wa elimu nchini Kenya anaitwa nani?
Fred Matiang'i.
Naam. Spika wa bunge la Seneti anaitwa nani?
Naomba usaidizi.
Anaitwa Ekwethuro, sawa.
Naam.
Nashukuru na nafurahia kwamba mmeitikia wito na mkaja mkapiga jeki awamu ya maswali 10. Nawatakia kila laheri. Mpenzi mtazamaji, tumefika kwenye kiziba mkonga cha awamu ya maswali 10 na leo hii tumekuwa na wanafunzi wa kidato cha tatu kutoka kwenye shule ya upili ya Loreto Convent Valley Road hapa Nairobi. Endelea kutazama KUTV Mawimbi ya Lugha.